Mariamu mtoto. Kwa hiyo mtoto anabaki wa Mariamu, sio wa Mungu. Unasemaje?
Swali yangu ilikuwa huyo mtoto ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo ni wa Mungu.
Mtoto ametoka kwa Mungu. Hebu subiri. Kwani wewe umetoka wapi?
Nani?
Wana.
Nimeumbwa tumboni na Mwenyezi Mungu.
Na nani? Kwa hiyo ni kazi ya nani?
Ni kazi ya Mungu.
Sasa
Kwa hivyo sisi sote ni wana wa Mungu.
sio wana, mpe huyo.
Sasa kwani nilitoka wapi?
Hebu mpe huyo. Hebu kwanza mrudishie mic, tumhoji kwanza. Hivi unaposema
Kipaza sauti.
Hebu chukua kipaza sauti.
Chukua kipaza sauti.
Huyu anaficha nini?
Yesu alitenda dhambi gani?
Roho inawafunika.
Ngoja.
Unajua mwalimu, unajua kuna kitu anaficha huyu kilichoandikwa.
Nikuulize swali. Usikwepe. Haya, mwalimu wangu tu.
Swali.
Uliza.
Sasa nyinyi tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, akili yenu muwa mna create na nini? Ni kusema Mungu amezaa na Mariamu ama ni vipi? Hiyo elezea watu. Kama mtaeleza tuwaelezee.
Swali nzuri sana.
Anazaa nyoka. Wewe mwanadamu huwezi kuzaa Mungu. Unazaa nini mwanadamu? Wewe kila siku mnatuambiaga Yesu ni mwana, Yesu ni Mungu. Leo amekuwa mwana wa Mungu. Ndio nauliza, nani huyu Mariamu ambaye ni mwanadamu alizaa Mungu? Wakristo jamani. Hebu nione Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Takbira Waislamu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ronald.
Donald.
Ndio mwalimu.
Wewe unasema Yesu mwana wa Mungu?
Mimi sasa niko na swali.
Uliza.
Katika hii dunia, hata saa hii tuko katika hii dunia, kuna watoto aina wenye najua kuna watoto aina tatu.
Ndio. Ndio.
Mmoja ni mwenye umezaa wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Mwingine mtoto mdogo anayesaita mtu mkubwa babangu, jamani samzaa. Na mtu mwingine, mtoto mwingine ni mtoto ambao ni wa for example mimi na ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu anaweza niita baba, jamani amenizaa. Sasa acha niwapeleke shule sasa. Yohana sikiliza, nataka kuuliza swali sasa.
Wewe ni mwalimu wetu, tupeleke shule. Uliza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1.
Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Hapo utatulia baba. Maana waraka hii haina bismillahir rahmanir rahim.
Barua za Paulo.
Kuanza tu. Petro, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Hebu someni nyinyi wenye kitabu chenu.
Haya, inasema hivi waraka wa Yohana wa kwanza 3:1.
Ndio.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui.
Ndio. Ampe.
Mwalimu, kwa mujibu wa Biblia nimekuambia kuna wana wa aina mingi, lakini Biblia inasema kuna kuitwa mwana kwa sababu ya upendo.
Mwanafunzi.
Lakini Waislamu kwa sababu mnataka kudanganya watu, mnaekelea ati Mungu na Mariamu ni mtu. Hiyo hatujasema, hakuna Mkristo mwenye amesema kitu kama hiyo.
Boss, kidogo kidogo kidogo.
Lakini sikiliza, labda nataka swali
Andiko sawa, uliza.
yangu, Biblia imesema kuna watoto wa upendo, unaitwa na mtoto na mtu. Mungu ametuita watoto wake kwa sababu ya upendo. Sasa
Sasa wewe unaongeza nini? Usiongeze kile kilichoandikwa. Wacha tusome kile kilichoandikwa.
swali.
Uliza.
Sasa nyinyi tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, akili yenu muwa mna create na nini? Ni kusema Mungu amezaa na Mariamu ama ni vipi? Hiyo elezea watu. Kama mtaeleza tuwaelezee.
Swali nzuri sana. Ampe rudio andiko amesoma.
Haya, tunarudia kwenye simu ya bwana.
Wewe hata Kiswahili kinakutatiza wewe. Ati upendo, ati sisi ni wana wa Mungu kwa sababu ya upendo. Sisi si wana wa Mungu, sisi ni viumbe vyake. Na ule wana unazungumziwa nitakuonesha leo. Soma.
Aya, 3:1 inasema hivi.
Na hamna mahali Mariamu na Mungu wakapatana ndio Yesu kapatikana. Na hicho kitendo, hebu mpe.
Mwalimu, wewe unajaribu kwa ngojea, unajaribu.
Ngoja bwana, ngoja kwanza. Ngoja, mbona unakwepa? Unaogopa nini? So ngoja nikujibu. Hebu nikuulize. Wewe kupatikana kwako, mama na babu walifanya nini?
Ni hivyo venye umesema mama na baba.
Sawa.
Lakini mwalimu, kuna kitu ngoja,
Ngoja, mbona unangoja kidogo, ngoja kidogo.
kuna kitu Funika hapo.
Mbona unakwepa?
Sisi wa Kristo, haya ngojea mwalimu.
Si unipe muda, si unipe muda, si unipe muda.
Sisi wa Kristo sawa, ongea tu lakini kuna kitu unadanganya hapo.
I'm addressing you. I'm addressing you. Kwa hivyo tumwangalie Yesu kupatikana kwake, sawa?
Ndio.
Adam, tumwanze kwanza Adam, tuachane na Yesu. Adam alikuwa na mama na baba na Hawa
Ana Hawa ana ndio.
ana Yesu.
Yesu ako na mama wa kimwili.
Ha?
Sawa, tuendelee tu.
Ati mama ngoja ako na mama wa
Hiyo huwezi elewa, lakini wacha nikupeleke hivyo.
siwezi kuelewa mpaka nini nikuwe na Roho Mtakatifu.
Exactly. Najua unaelewa
Sasa nyinyi kila kitu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo alikuwa na mama wa kimwili. Huyu mama wa kimwili ni nani?
ni Mariamu.
Na baba?
Baba ni Mungu.
Inna lillahi, inna lillahi.
Najua hapa watu lazima wachanganyikiwe juu sasa.
Ati mama baba ni Mungu.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Saa hii watu lazima wachanganyikiwe juu wanafikiria kidogo tu.
Wewe msomaji, soma hiyo andiko wewe, soma hiyo andiko uione.
Mwalimu,
Eti baba ni Mungu.
Yaani hata akili ya kibinadamu inakataa.
Inna lillahi. Haingii kabisa.
Inakataa. Inasema hivi,
Kwa sababu mtoto anapopatikana lazima mama na baba wafanye mchezo ndio mtoto upatikana. Watu wewe babako na mamako walifanya mchezo ukapatikana wewe. Sasa Mariamu na Mungu walifanya kadi. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun. Inasema hivi, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Wallahi hiyo ni kufuru kubwa sana. Soma. Ni pendo la namna gani? Kwamba sasa hiyo alikuwa anamaanisha nini Paulo? Paulo alikuwa anamaanisha nini? Mathayo 5:7.
5:7 kitabu cha Mathayo.
Hiyo wana sasa tuite wana wa Mungu kwa sababu ya nini?
5:7 kitabu cha Mathayo
Na nitakuonesha sio Yesu tu, kuna wana wengine wa Mungu nitakuonesha.
5:7 inasema hivi, heri wenye rehema, wenye rehema.
Eri 9.
9 5:9,
Ndio. Ndio.
heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi. Nini? Yesu alikuwa anamaanisha hivyo, mpe maiki. Heri wapatanishi kwa sababu wataitwa nani?
hiyo ni ya nne sasa umeshanitolea kitu.
Ni maneno ya Yesu ama si maneno ya Yesu?
Mwalimu, kwa Biblia nimekwambia kuna wana wa Mungu wa aina nyingi.
Jibu swali. Jibu swali. Heri wapatanishi wataitwa nani?
Wana wa Mungu.
Sisi tunafanya nini saa hizi?
Upatanisho.
Kwa hivyo sisi tutaitwa wana wa nani?
Exactly, hata mimi nakubali.
Kwa hivyo maana yake kuitwa mwana wa Mungu kwa sababu napata nini?
Hapo, hiyo ni namba 1.
Mungu ametuzaa.
Hapana, hakuna Mkristo mwenye mwalimu sikiza.
Sasa maana yake ndio hiyo, kwa sababu Mungu hajatakibir.
Mwalimu sikiza, hakuna dakika hapo, sikiza.
Takbir.
Hapa hatuja.
Kumbe heri wapa watu wakiwa patanisho wataitwa wana wa Mungu, lakini Mungu hajatuzaa.
Ni hivyo, Mungu sikiza.
Sasa na Yesu alikuwa mpatanishi?
Sikiza mwalimu, sisi wa Kristo mwalimu, hata watu wananizuia nisiongee.
Yesu alikuwa mpatanishi ama si mpatanishi?
Sisi tunasema pia kwa Biblia kuna wana wa aina nyingi wa Mungu.
Siongee.
Venye uko hivi Mungu anakupenda, wewe ni mwana wa Mungu, jamani sasa amekuzaa. Sasa swali yangu nikauliza, tunasema Yesu ni mwana wa Mungu kivipi?
Huyo.
Sielezee Waislamu. Tunasema Mungu hazai, lakini Yesu ni mwana wa Mungu kivipi?
Mpe huyo. Tumuulize Yesu.
Elezea Waislamu.
Tunamuuliza Yesu.
Mwalimu huyu bwana akaongea vizuri sana.
Akaongea vizuri.
Yaani mimi huyu nampongeza na nampangilia.
Wakristo washaisha
Sasa huyu alivyosimama pale akasema Mungu ana mtoto.
ana mtoto.
Utaenda mfundishe baadaye nyumbani.
Aya, mpe Boni.
Haya Boni. Wanaangaliana.
Boni chukua maiki.
Boni anasema ametuua huyu.
Boni chukua maiki.
Huyu katumaliza.
Wewe sikia, hapa hivi ni maandiko. Mwalimu wangu, wacha niulize swali.
Boni, ndio mwanafunzi. Aulize.
Yohana wa kwanza 3:9. Wacha
Asoma.
3:9 Yohana ya kwanza, fungua kilongalonga hiki.
Soma.
3:9 Yohana ya kwanza.
Na hiyo hiyo Yohana, hiyo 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 tunanukua msikitini tu, tushamaliza.
Mimi nimezoea kusimama huko. Kijana kwa wapi?
Kijana kuja
Soma.
ama wacha nisome tu.
tubadilishane kidogo.
Hata mimi naweza soma alafu tuhojiane.
Nataka tubadilishane kidogo.
3:9.
3:9 mwalimu wangu.
Yohana.
Inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
Ndio.
Inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ndio. Haya, mpe mic.
Nami nauliza swali. Ili useme Yesu si mwana wa Mungu, Yesu katenda dhambi gani mwalimu wangu?
Ndio.
Oh, kwa hivyo yule amezaliwa, ngoja kidogo, andiko nishaelewa.
Sikia. Mimi nimeuliza swali.
Yule amezaliwa na Mungu afanye nini?
Umeelewa andiko? Hatendi dhambi.
Mpe huyo Ayubu 25:4.
Twende.
Ayubu 25:4.
Ndio.
Kitabu cha Ayubu, mwalimu wangu.
Ayubu anasema nini?
Huyu hapa Ayubu. Inasema basi mtu,
Wewe unanijua wewe? Soma.
inasema basi mtu awezaye kuwa na haki mbele ya Mungu, au awezaye kuwa safi, au awezaje kuwa safi,
Hicho Kiswahili unakisomaje? Hebu angalia andiko vizuri.
au awezaje kuwa safi, au awezaje kuwa safi.
Rudia. Rudia andiko.
Inasema basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu,
Ndio. Sasa mtu anawezaje kuwa haki mbele ya Mungu?
au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Kuwa Mpe maiki.
Anayo.
Aliyezaliwa na mwanamke sio nini?
Hiyo ni swali inaulizwa.
Ngoja,
Katika Ayubu.
andiko ni la kwangu.
Hebu wacha Ayubu atujibu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haimaanishi.
Aliyezaliwa na mwanamke sio nini?
Sikia mwalimu, haijasema hiyo ni swali. Ni swali.
Aliyezaliwa na mwanamke sio nini?
Wapi? Kwa sababu hiyo ni swali inaulizwa.
Rudia andiko.
Swali ndio inaulizwa.
Rudia andiko.
Kwa hivyo ukiuliza swali tujibu.
Wewe msomaji, rudia andiko.
Rudia andiko na urudie hiyo nini?
Wewe unaleta ujanja hapa.
Twende. Swali.
Boni hapo uleta ujanja hapa.
Twende mwalimu.
Mpe huyo maiki.
Na ujibu.
Na mwalimu niko hapo mwalimu.
Utajibu tu.
Twende.
4 inasema basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele za Mungu?
Inaendelea kusema
Anaweza kuwaje mtu haki mbele ya Mungu?
Mungu.
Mwalimu anza 3.
Twende, hata moja.
na mtatu mwalimu wangu yuko hapo.
Sasa
Je, majeshi yake yanasema je, majeshi yake yanahesabika? Ni swali lakini kuna alama ya kuuliza hapo. Na ni nani?
Hebu wewe msomaji umekula nini? Hebu rudia andiko tena.
Basi sikia, mimi nakusomea vizuri ili unielimishe mwalimu wangu.
Sasa nani kakwambia unisaidie?
Haya inasema hivi.
Soma.
Barikiwa sana. Je, majeshi yake yahesabika? Nani asiyetokewa na mwangaza wake? Swali. Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Swali. Utanijibu hiyo yote, hiyo maswali yote.
Ndio.
Au awezaye kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
We nakuuliza, Yesu amezaliwa na ngoja.
Swali ni kwa hivyo, hebu tujibu hizo maswali.
Yesu aliyezaliwa na nani?
Ngoja.
Ngoja kwanza.
Wewe tujibu hizo maswali.
Yesu kazaliwa na nani?
Yesu kazaliwa na nani? Haya 3 3 3 kitabu cha Yohana, twende.
Soma.
Barikiwa.
Kwa hivyo Biblia inasema vizuri, aliyezaliwa na mwanamke si safi. Huyu anajua pale nampeleka, kwa sababu anajua Mariamu alikuwa ni mwanamke. Kwa hivyo yule anayezaliwa na mwanamke si safi.
Yohana mwalimu.
Sio safi.
Kipaza sauti.
Hebu chukua kipaza sauti.
Chukua kipaza sauti.
Yesu alitenda dhambi gani?
Huyu anaficha nini?
Yesu alitenda dhambi gani?
Roho inawafuni.
Ngoja.
Unajua mwalimu, unajua kuna kitu anaficha huyu.
Nimekuuliza swali. Usikwepe.
Haya, mwalimu wangu tulia kidogo. Boni, rudisha maiki huko. Haya, nani ako na swali? Patia huyo mwingine aulize swali. Mnabishana kwa kitu yenye haiko. Na hapa tulikuja kufundishana, sio kubishana.
Huyu unajua chairman, huyu anajaribu kuficha kwa sababu
Naam. Wacha huyu aulize swali yake, wachana na yeye.
huyu uliza swali lako.
Tumemaliza huko, tumetoka huko. Ulize swali yako, mwalimu mwingine akuje kujibu.
Ningependa utaratibu iwepo kwa muulizaji wa swali na anayejibu, tukuwe na utaratibu.
Naam. Naam.
Swali yangu iko hapa Korani 19:19.
Naam. Haya. Isome Qur'ani 19:19.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Malaika
Haya, soma.
akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Naam.
20 inaendelea kusema,
Korani inahakikisha ya kwamba malaika Jibril alipokujia Mariam akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Swali, huyo mwana ambaye analetewa kwa Mariam alikuwa anatoka wapi?
Haya, kwanza turudi nyuma. Turudi nyuma tutengeneze mkutano sasa, ndio kazi ianze. Turudi nyuma watoto.
Turudi nyuma tutengeneze mkutano. Swali limeulizwa na ndugu yetu kwamba malaika ametumwa na Mungu, anaambiwa na Mwenyezi Mungu. Hebu tuanze 18.
18.
Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Twende baba.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe, aniepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aniepushe nawe, twende. Aha. Ikiwa unamwogopa Mungu.
ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka nenda zako.
Ndio. Asante.
Malaika akasema,
Malaika akasema, akajitambulisha tena, ndio.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Aha. Malaika akamwambia Mariamu kwamba hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, twende,
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupatie mwana mtakatifu, mpe. Malaika anamwambia Mariamu, nikupe nini?
Mwana mtakatifu.
Huyu malaika akampa Mariamu nini?
Swali ilikuwa nauliza hivi.
Nataka twende vizuri. Malaika anamwambia, hebu twende vizuri, mimi nitafika huko, hebu twende vizuri.
Mngenijibu tu alitoka wapi ndio twende kwa ingine. Mimi ndio nimeuliza. Naam.
Malaika akamwambia ili nikupe mwana.
Mwana mtakatifu.
Huyu anayepewa mwana nani?
Mariamu ndiye anapewa.
Mwenye kupewa mwana ni nani?
Mwenye kupewa mwana ni Mariam.
Huyu mtoto atakuwa wa nani?
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka unijibu. Hiyo ndio swali yangu.
Aha!
Huyo mtoto ni wa nani?
Huyu mtoto atakuwa ni wa nani? Mpe sasa huyo.
Ama ametoka wapi?
Haya, mpe.
Naam.
Haya, nakujibu sasa na Biblia ili upate raha duniani. Mpe sasa kitabu cha Luka 1:26. Ametoka wapi? Twende.
Luka 1:26.
Yaani Mungu kashamwambia nikupe, mtoto anabaki kuwa ni wa Mariamu sasa. Kapewa na nani? Na Mungu. Twende.
Na mwalimu.
1:26 Luka, Mutisia.
Naam, niko hapo mwalimu.
Hebu tengeneza mazingira pale. Haya, aha.
Luka 1:26.
1:26 Luka.
Hii hapa inasema, mwezi wa sita Mariamu, malaika Gabrieli.
Ndio. Aha. Aha. Mpishe Mutisia. Tuanze kazi rasmi sasa. Twende.
Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda.
Haya, anauliza mtoto, wewe ushapewa. Ukishapewa kitu ni chako, sio cha Mungu tena. Twende.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Hebu changamka nitengeneze mazingira tuvuke.
Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu wa jina lake Yusufu ambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Asante. Aha.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani?
Ndio. Asante.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope Mariamu. Aha.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Aha. Ndio. Jina lake? Aha. Mpe.
Ana
Malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu amletee Mariamu mtoto. Kwa hiyo mtoto anabaki wa Mariamu, sio wa Mungu. Unasemaje?
Swali yangu ilikuwa huyo mtoto ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo ni wa Mungu.
Ah, mtoto ametoka kwa Mungu. Hebu subiri. Kwani wewe umetoka wapi?
Nani?
Wewe umetoka wapi?
Mimi si baba na mama walifanya mchezo.
Umetoka wapi? Baba na mama walicheza tu, lakini kazi ilifanywa na nani?
Kwa hivyo nakubali hata sasa.
Na jibu kwanza, kazi ilifanywa na nani?
Na mimi nakubali
Hebu mpe huyo kitabu cha Mathayo, Isaia 48:24. Twende.
44.
Hajui ametoka wapi.
Unajua
Twende vitu.
ajui.
Mimi nawapeleka kiatu moja baada ya mwingine.
Sikuna wanawake tasa, kwa nini wasizae?
Kitabu cha Luka 44:24.
24 inasema
Twende. Aha.
wanawake wasizae. Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Asante. Aha. Mpe.
Ana
Mpe. Mungu ndio nani?
Mungu ndiye muumbaji.
Ndio mkombozi wetu.
Naam.
Yeye alituumba wapi?
Tumboni.
Wewe umeumbwa na nani?
Nimeumbwa tumboni na Mwenyezi Mungu.
Na nani? Kwa hiyo ni kazi ya nani?
Ni kazi ya Mungu.
Sasa.
Kwa hivyo sisi sote ni wana wa Mungu.
Ah, sio wana, mpe huyo.
Sasa kwani nilitoka wapi?
Hebu mpe huyo. Hebu kwanza mrudishie mic, tumhoji kwanza. Hivi unaposema Yesu ni mwana wa Mungu unamaanisha nini?
Nikisema Yesu ni mwana wa Mungu, namaanisha hivi. Kitu ya kwanza, hatumaanishi kuzaliwa kwa kimwili, bali ni hivi. Nifungulie Yakobo 1:18.
1:18 Yakobo, twende.
Naam.
Maana tusimalize bando. Leo tunataka kieleweke hapa.
Aya 1:18 Yakobo.
Ehe. Yakobo. Mnaimba sana nyinyi. Mungu ako na mtoto. Tueleze vizuri, kampata aje?
Bwana Mungu ako na mtoto, Mungu kamzaa
Aha.
Juzi wakamuua,
mtoto.
Leo tena mtoto wako hai.
Jana kakuwa dini, leo ni mtoto wa Mungu.
Twende baba, fagia hapo tuondoke.
Juzi amekuwa Mungu. Yakobo inasema 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Aha. Mpe sasa. Aha, lalamika.
Kwa hivyo Mungu anazaa kwa neno.
Anazaa kwa nini?
Kwa neno. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kwa neno.
Kwa neno, si ndio?
Naam, hapo umekubali.
Kwa hiyo Yesu kazaliwa kwa nini?
Amezaliwa kwa neno.
Kwa hiyo ni mtoto wa nani?
Kwa hivyo mwenye alifanya azaliwe ni Mungu, atabaki mtoto wa Mungu.
Ni mtoto kwa imani yako ni mtoto wa nani?
Si kwa imani yangu, ni Biblia.
Hebu wacha nikulainishie maneno wewe.
Naam.
3:16 kitabu cha Yohana.
Haya, twende.
Kisha nikupeleke maeneo mengine hujawahi pelekwa. Twende.
3:16 Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yohana, twende. Aha. Asante. Aha. Bali hebu mpe kwanza. Sema haleluya.
Umeshafunza vizuri.
Nasema sema haleluya.
Mtoto ameshafanya nini?
Hiyo sasa nakupa mimi. Kwa hiyo kumbe Mungu alipenda nini?
Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee,
Hata akafanyaje? Ili kila mwamini asifanyeje?
pia nao muamini ili usipotee, bali uwe na uzima wa milele.
Ili bali huyu mtoto pekee nani?
Huyu mtoto pekee ni nani? Huyu mtoto pekee ni nani?
Nani?
1:14 Yohana.
Nani? Mpe 1:14.
Hiyo Yohana.
Mimi nitazunguka nayo utaingia tu laini yangu.
Naam.
Anasema 1:14 Yohana, wanamtegemea Yohana sana.
Twende. Aha. Ndio. Yaani huyu nimemtolea andiko hajui mimi naenda wapi. Wewe uone kivumbi mahali naenda, hutaenda tena maeneo hayo. Twende.
1:14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, ya neema na kweli.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Asante. Mpe. Nani ne mpatie. Nani huyo?
Utukufu tukaona utukufu kama wana.
Nani huyo?
Huyo ni Yesu.
Ni Yesu eh?
Naam.
Kwa hiyo kwa mujibu wa 3:16 Mungu alipenda nini?
Naam. Aliupenda ulimwengu wa pekee.
Akamtoa mwanae. Kwa hiyo akisema pekee yako na mwingine.
Akisema wa pekee. Sasa hapo lazima uelewe kwa nini.
Kabla nielewe kasema hivi.
Kwa nini aitwa wa pekee?
Hebu subiri, hiyo sio swali langu.
Kwa nini?
Usitengeneze maswali.
Neno pekee lazima ulielewe. Naam.
Mimi ni mwalimu eh? Uchunge unaongea na nani eh?
Hata mimi naye ni mwalimu.
Sasa usijaribu kutengeneza maswali, utashindwa.
Hata mimi naye ni mwalimu. Hata mimi naye ni mwalimu.
Kwa mujibu wa andiko hilo, kuna mtoto pekee wa nani?
Naam. Kuna mtoto pekee wa Mungu
Wa nani? Kwa hiyo Mungu ako na mtoto,
ambaye ni pekee.
hana mwingine.
Utoa andiko hata mwingine.
Unataka uingie wewe kisha mimi nimalize.
Toa andiko, wewe toa andiko hana mwingine.
Nasema hivi, hivi nikisema mimi kwangu nina mtoto pekee na mwingine.
Naam. Tuna mtoto pekee.
Na mwingine.
Inamaanisha mwenye unadhamini kipekee, wa kipekee, yaani unamwaminia.
Sio kudhamini. Hebu twende Kiswahili ambacho utaelewa. Pekee ni nani?
Mtoto pekee tumejua ni Yesu.
Kwa hiyo hakuna mwingine.
Kuna mwingine?
Mpe 31:9, mpe.
Nikuonesha mwingine.
Ndio maana mnasetiwa 31:9 Yeremia. Tukuonyeshe wengine na wengine ujue kwamba hapo mnasetiwa.
31:9 hata ile 22 ipo.
Sio kweli. Twende
Aya 31:9 Yeremia.
9 Yeremia. Aha.
Wanasema Yesu the only son of God.
Ni mtoto pekee. Hii ni kusetiwa, mnasetiwa. Twende.
The only son of God.
Aha.
Inasema, yani Yesu mwana wa pekee wa Mungu. Inasema hivi, inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitaongoza,
31:9 Yeremia. Aha. Kuna watu watakuja kwa kulia, tena watu hawa wataongozwa kwa maombi. Twende.
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia hii iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Asante. Leo unachanganya maneno. Hebu rudia tena kwa raha zako.
Katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Asante. Kwenye hiyo njia hakuna miba ya kujikwaa. Kwa nini?
Maana mimi ni baba wa Israeli
Kwa sababu Mungu ndio baba wa Israeli.
na
Maliza. Na nani?
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Mpe. Nani huyo?
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Wa nani? Nani?
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Ni nani huyo kwa mujibu wa Biblia?
Israeli, unaamini?
Subiri. Kwa mujibu wa Biblia nani?
Israeli, Efraimu,
Rudia, hajaipata hiyo. Rudia tena.
Efraimu
Nani? Mpe sasa maiki. Nani huyo?
Efraimu.
Yesu ni wangapi?
Huyu ni wa kwanza, Yesu ni wa pekee.
Kwa hiyo Yesu ni wangapi?
Tofautisha. Kuna wa kwanza na kuna wa pekee.
Mpe tena nikuongeze. Mpe.
Ongeza mwingine.
6:9 Mathayo.
Naam.
Twende. 6:9 Mathayo.
6:9.
Mathayo, Bonia na hepa. Boni usiondoke.
Boni anaingia mitini, anapigiwa simu, anakwepa.
Anajifanya anapigiwa simu. 6:9 Mathayo. Yaani umo wako wengi kaka.
6:9 6:9
Aha. Mathayo. Twende.
6:9 inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Ana
Ndio. Kwa nini? Pe. Mpe maneno haya anasema nani?
Maneno haya anasema Yesu.
Anasema baba yangu ama baba yetu?
Anaita baba, baba wa nani?
Anasema baba yetu ama baba yangu?
Anaita baba yetu.
Hebu rudia tena. Anasema baba yetu.
Baba yetu.
Mpe tena, mpe.
kule baba yetu
Akisema baba yetu, yeye na wanafunzi wake wako ndani ama yeye peke yake?
Inamaanisha Yesu na sisi wote ni wana wa nani?
Eh?
Sisi Yesu na watu ni wana wa nani?
Mpe sasa tukumalizie Qur'ani, mpe baba.
Kwa hivyo baba yetu ni Mungu.
Qur'ani sura ya 19, nifagie sasa aya yake ya 88.
Umetoroka Biblia.
Twende.
1988 inasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto anaye.
Yaani mimi aha. Ndio. Mpe sasa. Kuna watu wanavikwa sifa kubwa sana, cheo kikubwa, wanavishwa joho, wanaitwa nani?
Makafiri kwa mujibu wa Qur'an
Wanasema nini? Kwa mujibu wa Qur'ani, hawa makafiri wanasema nini?
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Aha. Ndio. Wanaosema hivyo ni watu gani?
Ni watu gani? 72:1 Qur'an.
Amalize. Twende, tutafika hapo.
72:1 Qur'an.
Mimi nina aya nyingi, wewe huna. Twende, wakina nani wanasema?
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Aha. Maliza.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kusema hivyo.
Mkitamka maneno hayo, mmezungumza maneno makubwa sana kwa kutamka hivyo. Twende.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, ardhi kupasuka na milima kuanguka vipande vipande, ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Asante. Ndio. Amejifanyia mtoto. Nyinyi
Wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mtoto.
kuwa na mtoto. Kazi ya watoto ni sisi viumbe tupate watoto, tukizeeka tusaidiwe na watoto. Mungu hana sifa ya kuzeeka, hahitaji mtoto. Kazi ya Mungu ni kuumba viumbe, ndio wanatakiwa wawe na mtoto. Yesu sio mwana wa Mungu, mpe alalamike.
Kitu ya pili, umeshasema ya kwamba Mungu hahitaji nani?
Hahitaji mtoto.
Hahitaji mtoto.
Ndio.
Na tumeona kwa Biblia Mungu ako na nani?
Ako na nani?
Ako na mtoto.
Atoa andiko.
Kwanza, kitu ya kwanza, Mungu wa Musa aliyemkomboa Musa anayeaminika dunia mzima ako na mtoto.
Toa andiko, acha malalamiko.
Kutoka, maandiko ni mengi sana.
Atoa.
Kutoka 4:22.
Haya, Mungu wa Musa na mtoto, twende.
Tuone Mungu anamwambiaje Musa.
Kisha twende kitabu cha Luka, baba ni mkarange vizuri, tumpe nafasi Boni.
Wacha tumkaange na mafuta.
Twende. Ehe.
Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende.
Ndio. Hebu mpe, ndio hiyo.
Anasema teremke.
Twende.
22.
Aha.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio. Aha. Ndio. Haya, mpe. Lalamika baba.
Mungu anamwambia Musa amwambie Farao ampe Israeli ni mwana wa nani?
Ni mwanangu, ndio.
Kwa hivyo Mungu wa Musa ako na mwana.
Aya, subiri sasa.
Ako na mwana, jibu hapo.
Hapo hapo na subiri hapo hapo na Michael.
Mungu wa Musa ako na mwana.
Subiri na Mike hivi hivi.
Si tunijibu ndio tuende mbele.
Kuna vitu viwili jamani, lazima tuvisome tuelewe. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Kama hujui Kiswahili sasa nakuelekeza.
Ai, mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Subiri, subiri, subiri. Mimi si ndio mwalimu wako? Na mimi naongea kitu na ushahidi.
Mwana na mtoto.
Kwa mujibu wa lugha iko tofauti, unasemaje?
Mwana na mtoto. Atiko tofauti. Mwana huyu ni mwana ambaye nimemzaa, na huyu ni mtoto wa jirani. Wote wananiita baba.
Nani anakuambia?
Wote wananiita baba.
Hebu subiri. Mimi nasema hivi, iko tofauti kati ya mwana na mtoto.
Naam. Iko tofauti kwangu, maana huyu mtoto mwingine sijamzaa.
Wacha nifundishe sasa. Nifundishe kisha wewe uniambie. Mwana inakuwa huenda ikawa ni sifa ya kile unachokifanya. Mfano, kuna watu wanaitwa wana michezo. Ni kweli uongo?
Wana michezo.
Ni kweli uongo?
Hao ni wana michezo, lakini hiyo ni kweli.
Ni kweli ama ni urongo maneno yangu? Ni kweli. Michezo inazaa?
Na Mungu anasema
Hebu subiri. Michezo inazaa?
haijaita michezo ya wana.
Hebu subiri. Kuna watu wanaitwa wana ndondi. Ndondi zinazaa?
Haziwezi zaa.
Asante sana.
Naam.
Lakini mtoto maana yake ni yule uliomzaa. Kweli urongo?
Mtoto. Naam.
Asante sana. Kwa hiyo ukimuita Yesu ni mwana wa Mungu, kama unamaanisha uwana ule wa sifa yake ni sawa, lakini Mungu hazai. Kwa sababu gani? Kitabu cha Isaia 51, twende. Yaani leo hakuna kuangaliana. 51 Isaia.
Lakini kuna Yesu anamuita mtu mwanangu.
Ama tubadilishe, ziko nyingi. Kitabu cha Luka 2:41, twende.
2:41.
Kisha nikuhoji kaka, tutambae kwa hiyo andiko eh? Ukubali. Aha.
2:41 inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Luka, twende sasa. Aha. Asante.
Alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Miaka 12, twende.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Ndio. Aha. Aha. Hebu mpe sasa. Twende taratibu. Hapo ameitwa mwana ama mtoto?
Kwanza huyu ni mtu, kitu ya kwanza anamuita
Amemuita nani?
mtoto, sio huyo ni haya.
Umeona tofauti hiyo? Twende sasa, maliza ya pili. Twende. Yaani hapa uko na mwalimu wako, sio na shida.
Yule mtoto alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio. Asante. Mpe sasa. Kuna akina nani hawana habari?
Kuna wazee wake
Kwa hiyo huyu mtoto kumbe ako na nani?
na wazee ambao hawakumzaa, kwa hivyo waliomshinda umri.
Asante, hiyo hakumzaa. Hiyo utaenda kufundisha mbele, mpe amalize.
Kiasi mbele ni hapa
Mpe amalize, twende. Aha.
Inaendelea kusema, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa
Ndio. Kabisa. Wakutwa, ndio.
wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu
Ndio. Walipomkosa yule mtoto walirudi moja kwa moja katika mji wa Yerusalemu. Maliza.
wakimtafuta.
Ndio.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Asante. Aha. Ndio.
Na wote waliomsikia wakastaajabia fahamu zake na maajabu yake.
Amaliza. Ehe.
Na walipomuona walishangaa.
Walipomuona yule mtoto walishangaa. Kwa nini?
Mama yake akamwambia,
Hebu mpe kwanza. Huyu mtoto ako na nani?
mama yake ambaye alikabidhiwa kutoka kwa Mungu.
Ako na mama eh? Wewe ambaye utaweka, haijawekwa kwa Biblia. Maliza, mpe amalize. Wewe usiweke kitu hakipo. Twende.
na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia,
Aha. Ndio.
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mwanangu. Maliza.
Tazama, baba yako na mimi.
Nani? Mpe. Huyu mtoto huyu mtoto ako na nani?
Teremuka, teremuka, soma, soma tukupate jibu.
Jibu swali, jibu swali. Huyu mtoto ako na nani? Tulianza juu tukashuka vizuri. Huyu mtoto ako na nani?
Sasa siwache Biblia iseme.
Rudia tena mpaka tujibu.
Teremuka.
Mpaka tujibu. Hapo ukwepi. Twende.
Inasema walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Aha. Ndio. Maliza.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Nani? Mpe. Baba yake na mimi walikuwa wakimtafuta nani?
Ni nani anasema?
Huyo ni kitabu cha Mathayo huko.
Ni baba yake na mama yake.
Na mama yake.
Alafu Yesu aliwajibu aje? Teremuka chini.
Huyu baba yake nani?
Teremuka chini, Yesu atatupa jibu.
Tujibu tu, huyu baba yake waliokuwa wakimtafuta ni nani?
Yesu atatupa jibu, teremuka chini hapo.
Hebu maliza, utarudi tu hapo hapo.
Maliza.
Utatujibu. Lazima utueleze, twende.
Hapo pazito dai kujibu, huyu babake Yesu ni nani?
Tumemea ndevu nyeupe kwa ajili ya Biblia. Huwezi cheza na hapa.
Mariamu akasema, mwanangu, tazama mimi na baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio. Ehe. Ndio. Hebu mpe sasa.
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Mpe tena.
Anani?
Alikuwa anatafutwa na nani na nani?
Yesu anasema kwa nini kunitafuta?
Ndio, alikuwa akitafutwa na nani?
Anatafutwa na baba na mama.
Asante sana. Baba yake nani?
Anatafuta baba na mama.
Huyu baba anamtafuta nani?
Yesu akajibu, teremka, teremka,
Jibu swali, jibu. Maliza.
teremka, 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 teremka,
Kisha nikuongeze ingine ya pili, twende.
Ngapi?
teremka, teremka.
Maliza hiyo, alafu nikupandishe juu. Lazima tueleze, twende.
Soma yote, soma yote.
Yaani hapa wewe ukwepi. Nyoka leo hapewi unga.
Haya,
Nyoka hapewi unga, maji tu. Twende.
hapa sisomi na amani na kuambia Injili inaumiza, inakolea kabisa.
Twende. Inaumiza, atatueleza huyu baba aliyekuwa akimtafuta nani.
Tazama,
Twende.
tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Asante.
Akamwambia, kwani kunitafuta?
Kwa nini kunitafuta?
Hakumjua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Haya, mpe sasa alalamike. Chukua. Imempasa kuwepo katika nyumba ya nani?
Nyumba ya baba. Huyu baba ni gani tena?
Baba ni nani eh?
Kwa hivyo Yesu anataja baba yake ni Mungu.
Haya, baba ni nani? Mpe kitabu cha Yohana 1:45.
Yesu ametaja baba yake kuwa Mungu.
Mpe 1:45 Yohana. Twende. Yako dada leo.
Sema
Una swali gani la kutuuliza?
swali langu ni naona Waislamu, Muislamu kamili lazima atairi ndio akuwe Muislamu kamili, si ni kweli?
Ndio.
Ninaomba kwa Qur'ani wapi imeandikwa Muhammad alitairi?
Dada wewe si umeolewa?
Mbona unatafuta Waislamu waliotahiri vipi?
Nipe kwa Qur'ani.
Ngoja kidogo dada. Wewe si uko na mume? Mbona unatafuta Waislamu waliotahiri, unatakaje?
Ngoja unipe swali, unipe hata pale.
Kwanza utueleze vizuri. Kwa sababu wewe uko na kwako, si ni kweli?
Ukunipa swali, ukunipa hiyo, ukunipa.
Dada,
Ngoja, umeniambia niulize swali na nategemea jibu kwako.
umeuliza swali. Ni vizuri na mimi nimekubali.
Na ukinijibu nitakuwa Muislamu saa hii, nisilimu.
Usiwe saizi. Usiwe saizi kwa sababu wewe si uko na kwako. Mbona unatafuta Waislamu waliotahiri?
Kusilimu kwani lazima ukuwe kwako kwanza?
Haya ndio zake.
Nipe.
Dada, usiulize swali nje ya mada, usikuepe. Hapa dada, ngoja mimi nakujua vizuri.
Kukopa nani? Mimi sijakopa. Nimeuliza, ameniambia niulize swali na nikauliza.
Nisikize. Haya, lakini yeye hakuweka sawa. Amekuambia ni kweli ukauliza. Lakini mada tunazungumzia nyinyi wa Kristo, si mna believe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Nimeuliza swali nijibu kwanza, ukinijibu na mimi utaniuliza.
Kidogo kwanza. Msomaji chukua maiki, anaepa. Yesu mwana wa Mungu akiulizwa.
Nijibu swali yangu na mimi niulize.
Mpe huyo maiki. Mwalimu 38, Ayubu 38:3.
Ndio. 38 anauliza swali na kwa hiyo
3, si ndio? Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, unafaa ujibu dada. Ni mwana wa Mungu kivipi? Mungu alimzaa, amekuwaje mwana wa Mungu? How? How is Jesus the son of God?
38:3.
How? Can you tell us, you Christian?
Yeah.
Mnaamini kitu ambaye kwamba haingia akilini. Nyoka hawezi kuzaa ng'ombe, anazaa nyoka. Wewe mwanadamu huwezi kuzaa Mungu. Unazaa nini mwanadamu? Wewe kila siku mnatuambiaga Yesu ni mwana, Yesu ni Mungu. Leo amekuwa mwana wa Mungu. Ndio nauliza, nani huyu Mariamu ambaye ni mwanadamu alizaa Mungu? Wakristo jamani. Hebu nione Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Takbira Waislamu.